Kalbi oyuncak sanmam. Aşktan salıncak gibi sallanmam.
Basi na sasa ni katika sehemu ya 198 ya Love and Secret, yani 198 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari ya kibusiness ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
Da içinde yakalan
Naendelea kukuambia kwamba nambari ya kibiashara ni ile namba ambayo inapita kwenye screen yako, ile namba ambayo unaiona kwenye movie, na wala sio namba ambayo itaandikwa nje ya movie, sio namba ambayo itaandikwa chini ya movie ambayo kwa wale ambao wanaangalia YouTube watu wanaandika pale nitafute, nipigie kwa nambari ya simu hiyo, sijui nini. Ilinganishe namba hiyo, namba ambayo imeandikwa hapo inafanana na namba ambayo ipo kwenye movie. Ukiona ipo tofauti, acha kuitumia, kwa sababu ukiibiwa sitaki uje unitafute tena. Basi bila ya kumaliza zile sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 198 ya Love and Secret. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Ellerinde kadife kelepçe.
Sana oğlum dese.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo walikuwa namuuliza DJ kama atafurahi endapo babake akiwa amerudi aweze kumkumbatia. Lakini katoto kana akili kweli kweli kushinda hata wao jinsi ambavyo wanafikiria.
Çok sevinirsin.
Ni bora tu angemweleza kiutu uzima kuliko kumpelekesha kiutoto utoto.
Hayır.
Alimwambia hapana, mimi siwezi nikafurahi. Anambia kwa nini lakini?
Oğlum?
Si vizuri kama akija utaweza kumkumbatia na utaweza kumwacha aondoke tena, si ndio?
Olmaz mı? Sana böyle sarılsa bir daha.
Çok saçma.
Aliambia mimi sio mpumbavu kiasi hicho.
Masallarda olur.
Mtu ambaye amekufa hawezi kurudi tena, hizo ni hadithi tu.
Da.
Mtu ambaye amekufa amekufa bwana. Hapa kazi ipo. Yaani mtoto kama unatakiwa unamuita unaambia sasa naomba tuzungumze. Nilikudanganya 1 2 3 na kuelewa, lakini ukitaka kumdanganya pia, yaani uongo juu ya uongo, wala hawezi kukuelewa. Yaani mtu amekufa alafu arudi. Mtoto anasema hiyo ni impossible dad. Impossible mom.
Ali.
Ambia Ali, hata mimi nimeshangazwa pia. Sikutegemea kama DJ anaweza kanijibu hivi.
Böyle bir tepki beklemiyordum.
Yaani sikujua. Sikutegemea kabisa.
Sen nasıl bekliyordun?
Amba sasa ulitegemea nini? Umemdanganya kwa miaka mingi babake amekufa. Unataka leo akubali kirahisi rahisi tu.
Babasının öldüğünü söylemişsin. Birden kabullenmesini mi bekliyordun?
Kwa hiyo ulikuwa unataka, ulitegemea atakubali kwa haraka sana eh?
Ben hata ettiğimi şimdi daha iyi anlıyorum.
Hapa ndipo ninapojua kwamba nilifanya kosa kubwa sana. Naomba unisamehe Ali. Ila muda mwingine nitamwambia na kila kitu kitaenda vizuri.
Gideceğiz.
Naomba uniamini na atakubali tu. Basi kuna message iliweza kuingia. Simu ilikuwa inaita, ilikuwa ni Mr. Kutbey anapiga. Kutbey, umepata chochote kile?
Bir şey mi buldun?
Basi moja kwa moja mpaka kwa Mr. Kutbey alimwambia Ali ameshafika. Basi aliambia umepata chochote?
Şeyler bulabildiniz mi?
Tüm liste burada.
Aliambia nimeangalia listi nzima hii hapa, mmoja baada ya mwingine, na unaweza kaangalia hapo ili uweze kushuhudia.
Soy ağacına
Hii ni listi ya wafanyakazi wote ambao walikuwa wanafanya kazi kwa Mr. Erniko.
yok.
Alimwambia hakuna kitu cha kuhofia.
Kardeşin
Ndugu yako alikuwa hayuko kwa Erniko.
bile.
Ali alishukuru kwanza, alisema Mwenyezi Mungu utukuzwe. Kama kuwepo kwa Erniko basi mimi si muuaji wa ndugu yangu. Akawa anataka kuondoka, anambia Ali, hebu subiri kwanza.
Söylemek istediğim
Kuna jambo lingine ambalo nilikuwa nataka nikwambie.
Nedir?
Jambo gani?
Uygar.
Yugal. Mwamba Yugal.
Geldim.
Aliambia umeniambia nije kwa haraka, kuna nini kwani?
Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Aliambia subiria kidogo, hata mwenye sijui, ila nahisi wataingia muda si mrefu.
Bulunmanızı.
Mara mlango ulikuwa unagongwa.
Efendim bekle.
Alisema wakili wa Yugal na wageni wengine wameshafika tayari, waambie wapite.
Alipita mtu wa kwanza, alisalimia. Mara mwamba Yugali huyo hapa kwa mara nyingine tena amerudi. The stubborn person, msumbufu huyu jamaa, ametoka gerezani. Ametokaje tokaje? Sevda amini yani. Yugal ni yeye ama niko kwenye ndoto? Ni yeye, ni yule yule Yugal ambaye waliamini hataweza kutoka tena gerezani. Nakwambia jazba kweli kweli.
Uygar çıktı Kurt Bey.
Unamaanisha kusema kwamba Yugal anatoka?
Ellerimle teslim ettim.
Mr. Kutbey, nilimwacha mikononi mwako akiwa na silaha.
Silah ettim Kurt Bey.
Nini kimetokea? Mr. Kutbey, kuna nini kinaendelea hapa? Aliambia sikiliza, ile silaha ambayo ulikuta nayo pale sio silaha ambayo imeonekana ilikuwa katika eneo la tukio.
Silahı değil. Bunu doğrula.
Kwa hiyo ni wrong silaha.
Nasıl olur bu?
Unazungumza nini?
Yani baba öl
Haiwezekani kitu kama hicho. Ulinielewa vibaya. Mimi sijamuua babako.
aylarca.
Nilienda gerezani pasipokuwa na hatia yoyote.
Yalan.
Alimwambia unadanganya.
Yalan söylüyor.
Huyu ni muongo jamani. Huyu ni muoja babangu.
Lütfen sakin olun.
Okay, tulia, relax, relax. Hakuna haja kugombana.
Babamın katilisin.
Huyu ni mhalifu tu. Huyu ni mhalifu.
Kim oldu?
Kabla tulia basi.
Ben bir şey yapmadım.
Nimesema sijafanya chochote kile mke wangu.
Katil çoktan teslim oldu.
Bir de karıncım ya.
Muuaji ameshajisalimisha huko. Leo unaniita mke wako tena. Mwambie tulia.
Bir şey yapar mıyım ha?
Sikiliza, nisikilize kwanza.
Değil mi? Öldürebilir miyim?
Nawezaje kumuua baba wa mpenzi wangu?
Miyim ben?
Ya aşk.
Hebu acha kunishika. Mwenyezi Mungu akuadhibu kabisa wewe.
Allah senin belanı versin. Boşayın. Boşayın beni bu adamdan.
Nahitaji talaka yangu.
Yıkabiliyor
Nipe talaka.
O iş o yapacak Sevda.
Kabla Sevda, sikiliza. Hii biashara haijaishia hapa. Kwa sababu bado nakupenda, wewe siwezi kukupa talaka.
Senden.
Sitakupa talaka abadani aslan. Yani sahau swala talaka.
serbest bıraktılar ki.
Umeachiwaje wewe? Umewezaje kutoka? Ndio hivyo, burudani imerudi mjini tena. Yaani kama mzee Yusufu vile, narudi mjini. Hatimaye mwamba akatoka gerezani na amerudi mjini. Mr. Kutbey, nani yupo nyuma ya mtu huyu?
Halit söyle. O aldığın silah
Ambia Ali, ile silaha imeonekana sio yenyewe. Sio silaha ambayo ilitumika katika tukio la kumuua Mr. Coxer.
yani benim inanıp
Naona amini hilo? Amesema niamini ama nisiamini, uamini ama usiamini, lakini taarifa iliyotoka iko hivyo Ali.
dışarıda.
Hatuna kitu kingine. Ambia basi ilibidi aondoke, maana na mambo yameenda tofauti na vile ambavyo alikuwa ameyapanga.
Sizce inandı mı?
Hivi unafikiri ameamini kweli?
Demek baban
Kwa baba yako hajasema chochote kile?
demedi.
Hapana.
İşte John babası aramış.
Hajasema kitu. Amesema kwamba wale watu wamekataa, wamebadilisha nia yao ya uchumba.
Dünya ahiret bacım.
Wamesema kwamba atanichukua kama dada yake hivi.
Babam bunun.
Hakuna kingine ambacho ameniambia.
O kadar yani. Bak söylemedi.
Hivyo tu. Hajasema kingine chochote.
Yo.
Hakuna alichosema.
Ne söylemesi?
Kwani kuna nini? Ulitaka aseme nini?
Benim ağzımı mı arıyorsun pilot?
Au kuna jambo lingine? Hakuna.
Ben
Hakuna jambo lolote lile. Yaani nini kingine labda?
daha ne?
Sikiliza.
Kalbimin şey birden koptu.
Unajua moyo wangu unashindwa kutulia.
Gel.
Hebu usikilize kwanza. Umeusikia?
Bak çat. Pat.
Unausikia unavyopiga?
Çatı.
Yaani muda wote nakufikiria wewe tu.
Ya aşk olsun pilot ya.
Sawa pilot basi.
Zaten aşk olmadı mı? Hı?
Hebu njoo kwanza hapa. Akamsogeza pembeni kidogo, akaangalia kushoto kulia, akasema hapa babako hayupo leo.
Yok yani.
Kwa lazima unipe kiss.
En kokulusu.
Natakiwa unikiss, na unikiss vizuri.
Yuh.
Sawa. Na ukiss katikati hapa.
Dur.
Ya ne olacak canım?
Anaambia ndio, hakuna mtu ambaye anayetuona. Wewe ni kiss tu.
Bilmeyen mi?
Basi sawa. Nataka kumkisi pilot. Baba mtu kaja tena. Wewe tena.
Ne yaptın yine sen?
Umefanya tena mambo yako. Nini tena?
Hiç.
Sijafanya kitu. Tulikuwa tunazungumza tu.
Şey yapıyorduk, konuşuyorduk biz sadece.
Ne oluyor baba?
Baba unazungumzia nini lakini?
Yine sonra içer.
Anambia wewe ingia ndani. Nazungumza naye huyu. Nini kimetokea tena Ilhani?
Var mı?
Pilot yine yapmış yapacak.
Huyu kuna jambo ambalo amefanya.
Duyguya yaklaştı diye çocuğu tehdit etmiş.
Ameenda kwa yule mtu, kwa yule kijana na amemtishia.
Ne yapmışım?
Hapana, mimi sijafanya hivyo. Amemtishia.
İlhancığım sakin olur musun? Kim?
Ilhani, tulia basi. Kamtishia vipi?
Zeki'yi tehdit etmiş.
Zeki ametishiwa na pilot.
Bu sizin düşündüğünüz gibi değil yani.
Hapana, sikumtishia. Tulizungumza tu mzee.
Sen böyle mi alacaksın kızımı benden? İnsanları
Kwa hiyo utamtaka binti yangu kwa njia hiyo kweli? Wewe umeachana haya mambo, imekuwaje?
tehdit ettin mi?
Nijibu, umemtishia ama kumtishia?
Etmedim.
Sikumtishia mimi.
Niye bayıldı?
Anamwambia kwa hiyo ama tulikuwa tunazungumza tu.
Biz böyle iki modern insan
Mara Yuda Vadi akawa amekuja.
diyorum.
Yuda Vadi kudanganya hawezi eh?
Aradan çekil falan dedim.
Nilizungumza kwamba nampenda Duygu aniachie.
Değil mi?
Kwa hiyo hivyo tu.
Amca korkudan
Alipoteza fahamu mwenyewe kutokana na uoga wake. Usiingilie bwana. Wewe nini?
Bir sakin olur musun? Bir şey olacak, sakin.
Hebu tulia kwanza ile hani. Kwani kila jambo la kulichukulia juu juu hivyo?
bir de yaşıyoruz Allah.
Hebu sikiliza kwanza. Hivi ni karne gani ambayo tunaishi?
Sevseydim bari.
Yok öyle bir şey yok.
Hapana, mimi sijafanya hivyo.
İlhan Bey yani ben verdiğim günden beri bende bir şey yok yani.
Nilikuwa nazungumza naye kawaida tu. Mr. Eliano, umenielewa vibaya labda. Nishakupa maneno yangu kwamba mimi siwezi kumpiga mtu tena.
O
Sikuweza kufanya huo upuuzi.
çocuğa vurdun mu lan?
Ni kweli, hata Yuda Vadi pia alikuwepo. Ndio Ilhani hakumpiga.
O çocuk vurmadı. Korkudan bayıldı o.
Ila yule mtu alipoteza fahamu kutokana na uoga.
Ha?
Ndivyo kama anavyosema Yuda Vadi.
Şekerden. Bu şeker düşmüş.
Pengine alikuwa na kisukari hivi,
Bunun şeker hastalığı var gibi.
au pengine alikuwa na ni hivyo kisukari au pengine kilikuwa kinamsumbua.
Bu sefer son defa.
Usizidishe mambo pilot.
Bak bir daha silah
Nilikwambia usishike tena silaha wala usifanye masuala haramu.
görmeyi unut.
Kama ukifanya hivyo vitu utamsahau binti yangu. Ambia mzee na binti yake si mchezo. Yaani anakubali tukishinga upande, lakini hataki kabisa binti yake aweze kuolewa na pilot.
Karış dedi.
Basi tunarudi kwa Alican.
Anne, ev çizdim.
Mama, nimeshaipaka nyumba rangi.
Aa,
Ambia vizuri. Nyumba ni nzuri sana hii.
kimin evi burası?
Hii nyumba ni ya nani?
Ali amcanın evi.
Nyumba ya mjomba Ali.
Sen çok mu sevdin burayı?
Unaipenda sana eh?
Evet.
Ambia ndiyo.
Burada kalalım mı?
Tutaishi hapa. Mjomba Ali atakubali kwa tuishi hapa?
Sen istedikten.
Akaambia kama unataka naye atakubali pia. Basi mimi nataka tuishi hapa.
Sen neden babanın gelmesini istemiyorsun?
Kwa hiyo hutaki babako aweze kurudi lakini
Kızgın mısın ona?
umemkasirikia ama? Basi Sevda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Ali. Alibisha hodi. Alijua Ali yupo nyumbani, lakini alipofungua alikuwa ni Ozlem na wala si mwingine.
Ne oldu, ne var?
Unataka nini wewe?
Ben...
Nimekuja kumwangalia Ali.
Yok evde Ali.
Hayupo nyumbani. Basi sawa.
Sevda abla,
Dada Sevda,
Alican?
Alican,
biz artık burada kalacağız.
hivi unajua kwamba sasa tutakuwa tunaishi hapa?
Ya.
Ah, kweli.
Değil mi? Alican.
Alican, hebu ingia ndani, kaendelee kuchola mwanangu.
Ahmet.
Basi Sevda akawa anaondoka. Simu yake ilikuwa inaita na alivyoangalia alikuwa ni Ali anapiga, lakini kabla hajapokea
Sevda Hanım.
akaambia Sevda. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 198 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 199 ya Love and Secret.
Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince nafile dersin bir küçük elveda.